Mkapa alitoa mchango wake. Hata kwenye michezo na sanaa alitoa mchango. Tena nasikia alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Yanga, ingawa sikuwahi kumsikia akisema hilo hadharani. Mzee Kikwete hapa anasema ni kweli, kwa sababu hata Kikwete naye ni Yanga. Sifahamu Mzee Mwinyi yeye ni timu gani. Hata hivyo, najua Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu. Mzee Mkapa pia ndiye alianzisha chama cha hatimiliki, Copyright Society of Tanzania, COSOTA, ambapo lengo mojawapo ni kuwasaidia wasanii wetu kunufaika na kazi zao. Aidha, akiwa mwanataaluma mahiri wa fani au tasnia ya habari, aliasisi uanzishwaji wa vitengo vya habari na mawasiliano katika wizara. Mwaka 1997, wakati wa uongozi wa Mzee Mkapa, serikali ilitunga sheria namba 30 ya kuanzisha wakala, yani Executive Agency number 30 of 1997. Kupitia sheria hii, taasisi nyingi zimeundwa na kuleta mafanikio makubwa na nyingine bado zinaendelea kuundwa. Tayari nimeeleza kuhusu TANROADS, lakini taasisi zingine zilizoundwa kupitia sheria hiyo ni wakala wa majengo TBA, wakala wa ufundi na umeme TAMESA, wakala wa hifadhi ya chakula NRFA, wakala wa mbegu na nafaka ASA, wakala wa usalama mahali pa kazi OSHA, wakala wa vipimo WMA, Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, wakala wa usajili, ufilisi na uthamini RITA, wakala wa ndege.